Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa bado tuko ndani ya mlango wa an-nafaqa ambao unazungumzia masala ya uwajibu wa kulisha. Katika darsa iliyopita tulifungua mlango wa nafaqatu raqiqi wal bahaim, nafaqa na kuwalisha watumwa na wanyama. Anasema hukmuha wajibatun, hukmu ya kuwalisha watumwa na kuwalisha wanyama ambao tunawamiliki, hiyo ni wajib, kama ilivyokuwa wajib wa mzazi kumlisha mtoto na mume kumlisha mke. Vile vile mmiliki wa mnyama lazima amlishe mnyama kama yule anayemiliki, na mmiliki wa mtumwa naye ni vile vile lazima amlishe mtumwa yule ambaye kwamba anamiliki. Ndio tukaambiwa hukmuha wajibatun, hukmu yake ni wajib ambao maana yake ni lazima. Ad-dalilu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam qala lilmamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu min al-amali illa ma yutiq, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Saidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inasema kwamba lilmamluki ta'amuhu, yule mmilikiwa ana chakula chake, yani kwa yule anayemmiliki, wa kiswatuhu, vile vile na mavazi yake, wala yukallafu min al'amali ma la yutiq, wala mtumwa halazimishi kufanya kazi ambayo kwamba haiwezi. Hapa ni muhimu tufafanue kitu kidogo ambacho kinahusiana na neno mtumwa. Mtumwa anayezungumziwa hapa ni yule mtumwa ambaye alikuwa ni mmilikiwa, yani amenunuliwa au ametekwa na akawa ni mmiliki wako, na twasema mara kwa mara kwamba hayo kwa sasa hakuna, kwa sababu hayo yalikuwa zama za jahilia, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akija akapigana na utumwa vile vile akauondosha, lakini ulichukua muda kidogo kuondoka. Kila siku zikienda ikawa unaenda kuondoka, na alhamdulillah kwa leo sidhani kama bado kuna utumwa, na kama huko basi ni kidogo sana, lakini alhamdulillah huku kwetu Kenya ama nchi zingine za jirani hakuna utumwa. Allahu a'lam, mablaghul ilmi. Lakini tunachosema ni kwamba utumwa huu ni huo umiliki wa kumnunua mtu au wakati wa mateka. Lakini watumishi tulionao majumbani leo sio wanaozungumziwa hapa. Useme mimi nimechukua mtumishi mfanyakazi namlipa shilingi 5,000 kwa mwezi, basi huyu ni mtumwa wangu. Huyo si mtumwa wako, huyo ni mfanyikazi wako. Kama ambavyo wewe watoka nyumbani ukaenda ukifanya kazi katika maofisi ulioandikwa, na ye ametoka nyumbani kwake amekuja kufanya kazi nyumbani kwako, wa hakadha. Tumeumbwa wengi ili kila mmoja ashike mahali yake na ulimwengu uende mbele. Wewe waona mimi sina chakula, naenda kufanya kazi mpate chakula changu na watoto.
Na pale pale ambapo kwamba wewe huna chakula, bado una uwezo wa kumwandika mtu ambaye atakufanyia kazi zako na wafanya nini, wamlipa kutoka katika ule ule mshahara ambao kwamba wewe wapata kule. Na yule anayekufanyia wewe naye vile vile ana watu ambao kwamba awalipa, kama ni wakulima, kama ni wateka maji, kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunachotaka kupambanua hapa ni kwamba yule mfanyikazi aliyoko nyumbani kwako leo, yule sio mtumishi, sio mtumwa wako. Mtumwa ni mmilikiwa, yule ni mtumishi wako, ni khadim, kama ambavyo wewe ni khadim kule unapokwenda kufanya kazi. Isipokuwa adabu na sheria za Kiislamu ziko mahali popote. Huyo mtumishi yule na nyumbani vile vile sheria inakwambia kwamba hawa wafanyakazi tunaowatuma hawa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema hao ni ndugu zenu, walisheni kile mnachokula nyinyi, wala msiwabebeshe katika kazi ambazo kwamba hawaziwezi. Hii ndio adabu ya Kiislamu. Kwa hiyo vile vile wale wamilikiwa na wanyama, adabu ni hiyo hiyo, kwamba hao ni waja au ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima chakula chao tuwape, na katika kazi tusiwabebeshe mizigo wala tusiwabebeshe kazi ambazo kwamba hawaziwezi. Faman malaka abdan au amatan lazimahu nafaqatu alaihim liannahu almas'ulu anhum, mwenye kumiliki mtumwa au kijakazi, nafaka yake itakuwa ni juu yake, kwa sababu wewe uliowamiliki wewe ndio mas'uli ya hao. Yut'imuhum min ghalibi quti arriqa'i albalad, yut'imuhum min ghalibi quti arriqa'i albalad, utawalisha kile chakula ambacho kwamba watumwa wanalishwa katika mji wako, biqadri kifayatihim, kwa kiasi ya kutosha kuwatosheleza wao katika chakula chao. Wakadhalika tawabi'u nafaqa, na vitu ambavyo kwamba vinafuatilia nafaka kama mavazi, bima yasturu al-aura wa yaqihim harra saifi wa barda shitai, vile vile utawapatia mavazi yao. Ikiwa ni wakati wa baridi utawapatia mavazi ambayo kwamba yatawalinda na baridi, na ikiwa ni wakati wa joto utawapatia mavazi ambayo kwamba yanalingamana na wakati wa joto. Min rahmatillahi ta'ala bidhuafai anna al-abda la yukallafu ma la yutiq, katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mtumwa hakalifishwi katika kufanya kazi zile ambazo kwamba haziwezi. Fa idha sta'malnahu naharan irtaha laylan, mfanyikazi au mjakazi ama mtumwa ukimtumia mchana basi ni lazima usiku umwache alale. Wa idha sta'malnahu laylan irtaha naharan, na tukimtumia usiku basi mchana lazima apate rest, apumzike. Wakadhalika an-nafaqatu warahatu lilbahaimi allati yaudu naf'uha ala al-insan, na vile vile nafaka na mapumziko kwa wanyama ambao kwamba manufaa yao yarudi kwa wanadamu, wale bahaim ama wanyama ambao kwamba ni muhtarama, sio wanyama ambao si muhtaram. Ama ghairu almuhtaramatu allati tu'dhi wala tanfa'u fala yalzamu binafaqati alaiha, ama wale wanyama ambao kwamba si muhtaram na kawaida yao wanaudhi wanadamu, ima kwa kuwadhuru, kuwauma au kuwaua, hao hakuna nafaka juu ya hao. Naam. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, dakhalat imra'atu an-nara fi hirratin rabatatha fala hiya at'amatha wala hiya arsalatha taakulu min khashash al-ardi hatta matat hazlan, rawahu Muslim. Asema hadithi imekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba mwanamke mmoja aliingia motoni kwa ajili ya paka ambaye kwamba alikuwa amemfunga. Yeye hakuwa akimlisha paka kama yule, wala hakumwachilia mwenyewe paka aende akajitafutie chakula, mpaka paka yule akawa anapatapata kile ambacho kwamba yu akipata kwa karibu, chungu, hasharati wale wadudu wadudu wadogo dogo, mpaka paka watu wakafa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba halifai, tujichunge ndani ya majumba. Paka ni hayawani ambayo kwamba ni muhtaram, na tukisema kwamba paka ni hayawani muhtaram, hatujasema kwamba paka yualiwa. Lugha za sheria zina maana yake. Ukisema hayawani ni muhtaram, hujamaanisha kwamba hayawani huyu yualiwa. La, muhtaram ni kwamba afaa apewe heshima yake, kwa sababu yeye pamoja na kuwa haliwi, lakini vile vile si najisi.
Yani hayawani kama huyu si najisi. Kwa hiyo paka ni katika hayawani ambao kwamba ni tahara. Vile vile paka ni katika hayawani ambao kwamba ni muhtaram, isipokuwa yeye haliwi, ni katika mastaqbahathu al-arab, ni katika hayawani ambao kwamba imeonekana kuwa ni makruh ama ni uchafu kuliwa, lakini kuwa ni muhtaram, paka lazima muheshimu, paka lazima umpe chakula chake kama wewe wammiliki, wa hakadha. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam Muslim. Yanbaghi ala man zaraa shajaratan au nabatan an yar'ahu bisaqi warriayati alkifaya hatta yastafida minhu lianna fi ihmali zar'i daya'an lilmali. Haya ni masala mengine, nataka kuzungumzia masala ya mimea. Inshallah katika darsa inayokuja tutazungumzia masala ya mimea insha Allah.